Katika mji mdogo unaofahamika kama Anaba, huyu jamaa ambaye ni Domozege alikuwa anawaza ni lini atapata ujasiri wa kutongoza. Jina lake Mwamba anafahamika kama David, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu tu na alikuwa anampenda bidada mmoja anayefahamika kama Milian. Basi siku ya leo alikuwa amempatia zawadi ya skafu, alafu pia akawa na zawadi nyingine ya kumpatia. Akampatia zawadi ya tufe na akasema kwamba hiyo imetokea Ufaransa, nimejituma sana kuipata. Lakini wakati wote huo Mwamba anayafanya haya yote wala hajamtongoza bidada, yeye anatoa zawadi tu, ila ujasiri wa kutongoza hana. Na Mwamba akakaa vizuri ili atamke neno kwamba nakupenda, kwa sababu wakati wote bidada alikuwa na tabasamu, ili anataka tu kufungua mdomo. Akajitokeza mwamba mmoja msumbufu sana katika shule anafahamika kama Mark. Akamnyang'anya bidada lile tufe, afu akasema, afu wewe kijana wa ovyo kweli, yani umeacha kutoa zawadi nzuri nzuri unatoa matufe, sasa ili tufe atakula. Akalitupa lile tufe katika maeneo fulani ambayo yalikuwa ni chini ya daraja na ni kama kuna barafu nzima imetapakaa hapo. Sasa Mwamba David bila hata kufikiria akawa analifuata lile tufe. Sasa kumbuka kwamba ndani ya nchi za wenzetu kidogo kuna baridi sana na inafikaga wakati mpaka mito huwa inaganda. Kwa hiyo hapo kwenye daraja ni kwamba hapo ni mtoni, ila barafu imeganda kwa juu na maji yanakuwa kwa chini. Unaweza ukatembea juu yake, lakini ukitembea sehemu ambayo ni dhaifu unajikuta umedumbukia katika maji na kupona inakuwaga ni nadra sana. Lakini kama walivyosema wahenga, mapenzi upofu. Mwamba akawa analifuata lile tufe ili aweze kumrudishia bidada Milian kwa sababu anampenda sana. Ni kweli kabisa, mtaalam alifanikiwa kulipata lile tufe, akasema nimelipata sasa, liangalie, sura baya kama kiatu. Lakini ile anakanyaga hatua moja kurudi, ghafla akawa amedumbukia katika maji. Bidada Milian akawa anataka kumkimbilia Mwamba aende akamsaidie, lakini mwanafunzi sumbufu inayofahamika kama Mark likamzuia Milian, likasema kwamba ukimfuata huko basi na wewe utakupa mtu wa pili kuweza kupata madhara, rudi. Kifo cha maji asikwambie mtu. Mwamba alitapatapa, kila anapotaka kurudi juu anakutana na barafu iliyoganda. Akajitahidi sana. Dakika za mwisho sana, Mwamba akiwa amekata tamaa na anajua kabisa kwamba anaelekea kufa, ghafla tu kuna nguvu ya ajabu ni kama ilikuwa imemnyanyua kutoka katika lile ziwa na ikamleta katika maeneo ya library. Mwamba alitapika maji, hakuamini kabisa kwamba amefanikiwa kuwa hai, ila amefikaje hapa library akawa haelewi, ila aliendelea kulishikilia lile tufe vile vile mkononi pake. Swali la kwamba ameibukiaje ndani ya library likawa halimuhusu sana wakati huo. Alichokushukuru ni kwamba yuko hai. Basi Mwamba akawa amefunga safari na moja kwa moja akawa anaelekea nyumbani, na alipoikaribia nyumba yao alitazama kwa machungu sana, kwa sababu analelewa na baba peke yake. Mama yake alifariki dogo akiwa mdogo sana, na kwa bahati mbaya babake ni mkali sana na amekuwa akimpiga mara kwa mara bila hata sababu za msingi. Sasa wakati huu Mwamba David anarudi nyumbani akiwa ameloa kweli. Pale pale mzee akaanza kufoka, na akifoka sana mwisho wa siku anaanza kutembeza kichapo, kwa sababu bwana mdogo akakimbia akaingia chumbani akajifungia huko ndani. Mzee wake akaanza kupayuka pale nje, unanifungia mimi, nikivunja mlango nikiingia ndani nitakuua we mtoto wewe. Lakini bwana mdogo anatetemeka, tukajifungia ndani. Mzee wake baada ya nyimbo nyingi moja kwa moja akavunja mlango, na alipoingia ndani akagundua kwamba David alikuwa hayupo, ila David alikuwa yuko hapo hapo, ila kuna kama mionzi fulani ilikuwa imemzingira. Na chap, ndani ya sekunde moja Mwamba akajikuta amerudi tena katika lile eneo la library ambako aliweza kutokea mara baada ya kuzama katika lile ziwa linalopita chini ya daraja. Lakini awamu hii Mwamba kidogo alijiuliza, nimewezaje kufika hapa? Akawa anataka kurudi katika maeneo hayo ya library, lakini kwa sababu ilikuwa ni usiku, milango yote ilikuwa imefungwa. Hasa bwana mdogo alikasirika sana, alikuwa anatamani kana kwamba angekuwa anaweza angevunja huu mlango angetokea nyumbani kwao, lakini kweli kabisa alivyokuwa anafikiria ndivyo ambavyo akatokea kweli nyumbani. Hasa kwa faida yako mpenzi mtazamaji, hiki kitendo cha kuweza kuyeyuka sehemu moja kutokea sehemu nyingine kwa lugha ya Kizungu kinafahamika kama kuteleport. Kwa hiyo ukinisikia nimesema neno ameteleport, basi ninamaanisha kwamba ameyuka sehemu moja ametokea sehemu nyingine. Hasa Mwamba akafikiria we, akaanza kuwaza, hivi huu uwezo huu siwezi nikautumia kwa faida, hata nikienda mjini labda nikaanza kufanya mazingaombo ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sindapiga hela. Na kwa sababu bwana mdogo ananyanyasika sana hapa nyumbani na baba yake, basi akafikiria kutoroka. Akaanza kukusanya vitu vyake. Wakati anakusanya picha na kila kitu, akagundua kuna picha ya yeye na mama yake. Na pia Mwamba David kabla ya kuelekea mjini aliwaza kwenda kumtembelea yule bidada Milian ambaye anampenda sana. Na kumbe Milian alikuwa akilia mno. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba David atakuwa alikuwa amefia katika lile ziwa, kwa sababu Mwamba hakuibuka na hawakumuona akiwa anaondoka. Sasa chumba cha bidada kiko juu kabisa ghorofani, ila akawa anasikia kana kwamba bembea yake pale nje ilikuwa inazunguka hivi. Ikabidi kwenda kuchungulia, kwenda kutazama hivi, anagundua kwamba lile tufe alilokuwa amepewa na Mwamba David lilikuwepo pale katika bembea. Akilitazama lile tufe ndio lile lile ambalo alikuwa amekabidhiwa na Mwamba. Sasa akawa anawaza limefikaje hapa ikiwa lile tufe bana Mwamba lidumbukia nalo katika ziwa? Na Mwamba kumbe alikuwa amechukua basi tayari anatoka mikoani na anaelekea jijini Dar es Salaam, na alipoweza kufika hapa town akatafuta kihoteli fulani hivi cha kujishikiza kwa siku mbili tatu. Hasa Mwamba hakutaka kabisa kukawia kuanza kufanya mazingaombwe hapa mjini, akaanza kula kwanza mazoezi, anajitafutia maeneo fulani hivi yaliyojificha, anaanza kufanya mazoezi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa uwezo huo wa kuteleport.
Lakini mwamba alikuwa anakutana na vizingiti vingi sana. Kila akitelepoti anatelepoti vibaya, anajikuta amejigongesha kwenye mti vibaya sana, yani mpaka matawi yanakatika, ila mwili wake unakuwa fiti tu. Hasa kaendelea kufanya mazoezi haya mara kwa mara. Wakati mwingine akawa anafanya mazoezi ya kujaribu kuruka kutoka jengo moja kwenda jengo jingine, akawa anaweza. Sasa siku moja alitelepoti akajikuta ametokezea katika eneo ambalo alielewi. Mwamba ili kuja kulitazama eneo hili vizuri, anagundua kwamba ili eneo alishawahi kuliona kwenye picha na alilipendaga sana. Kwa hiyo kumbe hata kama kuna eneo umewahi kuliona na ukalipenda, unaweza ukatelepoti kuelekea katika hilo eneo. We bwana we, si Marekani hii hapa, si Brazil hii hapa, si China hii hapa, wabongo wote tungehamia huko. Asante Mungu kwa kuwa hujatupa uwezo huo, maana duniani kungekuwa kuna fujo sana. Basi siku ya leo bwana mwamba David hela zinaanza kukata. Kahoteli ambako amefikia kidogo mambo yameanza kuwa magumu. Kabla ya kuanza kufanya mazingaombwe yake, kwanza akataka kutembelea benki. Akawa anazunguka zunguka tu pale benki, lakini akawa anayachora mazingira na anajaribu kuyaelewa. Na ukumbuke kwamba akiliona eneo akilikumbuka vizuri, ana uwezo wa kutelepoti kuingia tena katika eneo hilo aliloliona. Alipofika nyumbani, mwamba akatelepoti mpaka katika maeneo ya mabafu ya benki. Mwamba akajaribu kutelepoti mpaka katika chumba cha miamala. We bwana we, alizikusanya noti akatelepoti akarudi getoni kwake, na hakuishia hapo, akawa anaiba kila benki kidogo kidogo. Wazo la kufanya tena mazingaombwe kupata 100 200 akaona la kipumbavu kabisa hili. Wazo la msingi ndio hili, kupiga mamilioni na mabilioni ya pesa. Sasa ni miaka kama mitatu imeweza kupita kutokea kipindi kile. Mwamba sasa anaishi maisha ya ndoto yake, anaishi katika jumba la kifahari, anatoka tu chumba kimoja kuingia chumba kingine kwa sekunde tu. Sometimes alikuwa akitazama television anaona kuna mafuriko, watu wanateketea huko, lakini jamaa hajawahi kufikiria kutumia uwezo wake kwa ajili ya kusaidia watu. Yeye uwezo wake ni kwa ajili ya kutengeneza maokoto tu. Siku moja mwamba aliamua kufanya hatua ya dunia nzima, akatazama picha za maeneo mbalimbali na miji mikuu ya kila mji. Huwezi kuamini, jamaa alitembelea kila nchi duniani. Alianzia huko South Africa bila passport, akapiga mpaka Misri, kila nchi alipita, mpaka TZ alipita nako. Baada ya hapo mwamba akaingia bara la Asia akavuruga kila nchi, akaingia bara la Ulaya akavuruga kila nchi, na baada ya hapo mwamba akafunga safari nyingine mpaka Marekani na bara lote akalivunja. Sasa bwana, wakati mwamba anavunjavunja haya mabara tofauti tofauti, alikuwa amepita maeneo fulani ya Afrika pasipo kujua kwamba kuna machifu walikuwa wametegaga mitego kwa watu ambao wanatelepoti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huenda ile mitego ilikuwa mahususi kwa ajili ya wachawi. Sasa ukweli ni kwamba na katika maeneo haya huwa wakikamata mtu, huyo mtu mpaka anakufa au anamuondoa uwezo wake kabisa. Na si mara ya kwanza haya maeneo kutumika kukamata watu. Wamekamata wazungu kadhaa na wameweza kuondolewa uwezo wao, na wengine walifia hapo. Sasa waligundua kuwa kuna kamtu kamepita, lakini kalipita kando kidogo ya hiyo mitego, wakaanza kukafuatilia. Machifu walifunga safari kutokea Afrika moja kwa moja mpaka Marekani, mwamba ambapo anaishi. Chifu akaendelea kusema kwamba nimekuwa nikikufuatilia bwana mdogo kwa zaidi ya kama miaka 4, umekuwa ukitumia uwezo wako huo kuzunguka na kutelepoti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana David akaona huyu mzee mieyusho bana, mbona anipotezea muda, akataka kutelepoti. Kumbe huyu mzee yuko vizuri sana, akamzuia bwana mdogo, kila akijaribu kuruka na naswa tu. Alafu akaanza kumwambia kijana David kwamba nashangaa uwezo wa kuteleport umekuwa nao kwa zaidi ya miaka 4, umewezaje wakati mimi niko duniani? David akawa anaangalia picha za maeneo tofauti tofauti, kila akijaribu kuteleport mambo hola. Mzee akamfuata akamchapa tena shoti nyingine kama zote. Alafu akamuuliza swali moja, umewezaje miaka 4 yote kunikimbia? Hasa unajua David amepigwa na butwaa kwa sababu alikuwa hamkimbii mtu yeyote katika kipindi chote hicho cha miaka 4, ila mzee anasema umewezaje kunikimbia? Na katika dakika hizo hizo David ndo akawa ameshtuka kwamba huyu mzee yuko serious na maamuzi yake ya mwisho ni kumuua kabisa David. Na katika dakika za mwishoni sana mwamba David alijikongoja kweli, yani akafanikiwa kuteleport kutokea katika sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine, ndio kidogo ikawa pona pona yake. Lakini chief haraka sana akawasiliana na wenzake na akasema kwamba natoa masaa 24 kufika kesho bwana mdogo au ameingia kaburini. Sasa mwamba David kwanza akaamua kurudi kijijini kwao siku ya kesho yake. Jamaa anajiweka koti lake vizuri, akagundua wakati wote ule anaweza akafa, lakini kitu cha kwanza lazima amtembelee mpenzi wake anayefahamika kama Milian. Mama yake na bidada alishangaa sana, akasema we kumbe uko hai? Jamaa akasema niko hai, niliweza kupona katika lile ziwa. Akauliza bidada Milian yuko wapi? Mama mtu akasema bidada Milian kwa sasa hivi ni barmaid yuko mjini, yani kiufupi ni kwamba anafanyia katika baa. Mwamba tena na usafiri wa bure. Sekunde hiyo hiyo akawa amefika town, akamkuta bidada Milian akiwa yuko bize bana, anaendelea kuhudumia wateja na vitu kama hivyo yani. Lakini mwamba namna alivyokuwa akimtazama bidada akaona kwamba ni kama vile bidada ame move on na hawezi kumpenda tena. Basi mshikaji akabeba begi lake, huyu akawa anaondoka zake. Lakini wakati anaondoka Mwamba Mark akaweza kumwona David na akamtambua. Mwamba Mark akaanza kumshangaa David, anasema we mpumbavu, ina maana siku ile ulikuwa umepona katika ziwa, mbona ulipotea sana sasa? Lakini David akasema wewe mwanangu, sihitaji matatizo, naomba uniache niende zangu. Hapana bana, haiwezekaniki ukawa umepona siku ile. Sasa hizi fujo zikasababisha bidada Milian aweze kujitokeza. Alishangaa sana kuona kwamba David eti yuko hai. Sasa mwamba Mark akaanza kumsema bidada Milian, akasema na huyu demu wako unayempendaga pendaga sasa hivi anafanyia baa. Huyu tukilewa vizuri huyu tunaweza tukamtongoza na tukamla tu. Kwa kweli ile kauli ilimchukiza sana mwamba David, akaamua kuanza kupambana. Sasa ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Sasa licha ya uwezo wote ambao mwamba David anao, nguvu za kupigana pigana hizi huwa anaga kabisa. Mark alimbonda kisawasawa wa jamaa mpaka akawa amemwangusha chini, afu baadaye akawa amesimama akaanza kusema kwamba mimi nilikupiga kipindi cha zamani na nakupiga mpaka dakika hii. Sasa ni kweli bana, David uwezo wa kupigana hana. Okay, akambeba mwamba Mark akatelepoti naye akampeleka mpaka katika benki ambazo alikuwa anafanyaga matukio ya wizi. Mwamba Mark akawa anajiuliza amefikaje huku. Kwanza akaanza kuomba msamaha, oya David nisamee, inaonekana wewe ni kachawi, si ndio? Lakini mwamba David akasema utawajibu vizuri mapolisi watakapokuja katika eneo hilo, utawaambia kwamba ulikutana na mchawi. Alafu katika benki hii kuna matukio mengi sana nimepiga, kwa hiyo utawaelekeza vizuri ulikuwa unapigaje hayo matukio. Alafu baada ya mwamba kumwachia mwenzake msaala, ndo akawa amerudi katika ile baa kwa mtoto mzuri. Sasa bidada akawa anamuuliza, oh, ulikuwa wapi miaka yote hiyo, ulikuwa umeondoka kutokea kule kijijini kwetu? Mwamba akadanganya akasema, da, mjomba wangu alikuja kunichukua kwa nikaenda kuishi mjini, nimesoma huko, sasa hivi nafanyia kazi benki na nina hela, rafiki yangu asikwambie mtu. Kama kawaida akina dada waliposikia masuala ya hela, we kaka wewe usiniambie. Mwamba akasema ndio, unajua nina uwezo wa kufanya chochote kile katika dunia kwa pesa nilizonazo kwa sasa. Wewe si ulikuwa na ndoto ya kuja kutembelea nchi ya Roma, basi mimi naweza nikakupeleka. Kweli kabisa, mwamba akachukua ndege, hakutaka kuonyesha uwezo wake wa kutelepoti. Wakasafiri na bidada mpaka katika nchi ya Roma, nchi ambayo bidada alikuwa anatamani siku moja aweze kufika. Sasa baada ya mwamba Mark kukutwa ndani ya benki akiwa haeleweki ameingiaje ingiaje humo ndani, hawa watu wa vitengo vya kuteleport wakawa wanajua kwamba huenda naye Mark ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kuteleport. Akaanza kuulizwa na kufanyiwa interview moja kali sana, lakini Mark akaeleza kwamba mtu aliyeweza kumsababisha yeye aweze kufika hapa hakuwa mwingine bali ni mwamba mmoja anayefahamika kama David. Hasa msaidizi wa chifu akasema huyo Mark tusimwamini sana, huenda na yeye ana uwezo wa kuteleport, anatakiwa kuuliwa. Lakini chifu akasema hapana, bwana mdogo mlaini kama kalio la nguruwe hawezi kabisa kuwa na uwezo wa kuteleport yule, tumwache tu apelekwe gerezani kwa kosa la kuvamia benki, imeisha hiyo. Alafu jamaa alikuwa amekasirika akamlamba kibao mpaka msaidizi wake, alafu akaingia ndani ya chumba cha mahojiano akasema, he, kitu gani unachokifahamu kuhusiana na David? Jamaa akasema kwamba David lazima atamsafirisha bidada kumpeleka katika nchi ya Roma kwa sababu bidada Milian alikuwa anatamanigi sana kwenda katika hiyo nchi. Hawa wawili bana wameshafika ndani ya nchi ya Roma na walikuwa wanatembelea jumba moja hivi la makumbusho ambao ni jumba maarufu sana, lakini wakaambiwa na mlinzi kwamba pamefungwa hapa, panafunguliwa mpaka kesho. Mwamba akarudi nyuma, akatelepoti akaingia ndani ya jumba, alafu akaenda kufungua mageti muda ambao hata hairuhusiwi. Na baada ya hapo akafungua mageti, wakawa wameingia wawili tu humu ndani. Kwa hiyo wakaendelea kutembelea humo, wanakagua kila sehemu, wanaangalia maeneo yote ambayo bidada alikuwa anatamani kutalii, tena kwa ukimya kabisa. Lakini wakiwa katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yamefungwa, wakashangaa kuna dogo mmoja anayefahamika kama Griven, naye alikuwepo ndani ya mjengo huu. Sasa hapa David akawa ameshtuka, amewezaje kuingia huyu? Na bwana mdogo akasema tu wazi kwamba mimi mwenyewe nina uwezo wa kuteleport, kwa hiyo nimeingia hapa kwa uwezo wangu. Akasema licha ya kwamba nina uwezo huu wote mkubwa, lakini nimekuwa nikiwakimbia wawindaji kila siku, kwa sababu wawindaji wakikubahatisha kukuingiza katika mifumo yao, basi umekwisha. Hasa wakati wanayaongea hayo, mwamba David akauliza, sasa kwa nini wanatuwinda? Tumewakosea kitu gani? Nao miamba wakawa wameweza kufika tena wakiwa na vifaa vyao vya kazi vile vyenye nguvu zaidi. Unadhani David pamoja na Grievous watafanikiwa kutoboa msaala huu? Tukutane katika episode ya pili. Nikumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga na familia yetu, basi una nafasi ya kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele, kwani sisi kila ndani ya masaa mawili tunaachilia recap. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Plus.